Yanaendana.
Wewe ulijisikiaje baada ya kutoa DIAMOND povu? Vitu ambavyo uliongea ukamfanya DIAMOND aende akaposti nyumba zake za South na za huku Tanzania. Wewe ulijisikiaje? Ulipokeaje?
Sauzi hana nyumba bana. Sauzi hana nyumba. Tusipende kuongopeana. Ile nyumba sijui kapita huko na karekodi kwa nje. Ungemwambia afungue geti aingie ndani. Alafu nyacheni hivyo vitu bana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Narudia tena, hana nyumba Sauzi. Hana nyumba Sauzi, narudia tena. Hana nyumba Sauzi. Sio kwa roho mbaya. Nakupa mfumo mmoja ulivyo. Mtu yoyote anayependa kuweka mambo yake hadharani, hati ya nyumba tungekuwa tushaiona siku nyingi sana. Sawa? Na kingine, tokea walivyokuwa mbali na Zari, hakuwahi kuizungumzia hiyo nyumba. Taarifa unayo? Fuatilia interview zote, kwenye mali zake zote hakuwahi kuzungumzia tena nyumba ya Sauzi. Nyumba 126 unazungumza uongo ambao wewe haukusaidii chochote. Kama anazo nyumba, kwa nini asingewasaidia ndugu zake pale? Wengine wanahaha, wengine wanafukuzwa mpaka kodi za nyumba. Nyinyi wenyewe hapo tu mnaohangaika kumsemea tu maneno mazuri, mmepanga, mnahangaika na nyumba za watu, hata kodi saa zingine mlipi, mnakimbia, mnafungiwa nyumba. Kwa nini asiwape hizo nyumba? Yaani atoe tu, yani moja tu, uishi wewe tu unaipiga kelele, yani akupe tu kaishi hapo. Kwa sababu kama zinapangishwa na wao watafuta nyumba za kupanga, na wao si ni wapangaji, wapange, awapangishe. Yes, awapangishe. Mbona hakuna kitu?
Yeye alisema nyumba moja alitaja, na hisi nyumba ya Sinza alisema ndo ambayo amemkabidhi Mama Dangote na alikula kodi.
Mimi nasema Baba Levo alichokisema. Alisema Bwana Nasibu ana zaidi ya nyumba 126. Nasema alichokisema? Yes. Sawa. Ndugu yetu akaja kusemaje? Na nyumba moja iko Sinza, Mama Dangote anakula kodi. Wewe umesema nyumba 120 na ngapi? Umeona nachokisema mimi? Mahesabu yao yanaendana. Baba Levo anakurupuka. Wewe unatuonyesha fence imepita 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 imepita. Mimi naweza nikakupa thamani ya fence yako mpaka kila kitu, ndio ujue mimi ni mjenzi. Yaani fence yako yote ya nyumba mpaka gate ulioweka alifiki milioni 20. Ndio nakwambia. Fence aliyoonyesha juzi, ile fence ya udhaifu ule pale aliyoonyesha juzi na gate aliloweka, thamani yake kubwa kama imezidi sana ile ni milioni 4 ama milioni 5. Sikaonyesha mwenyewe, mimi ndo nimeonyesha. Wewe ukionyesha view ya kuanzia hapa kuja huko watu sasa tushavuta picha, tunajua kwa sababu fence ya gari, fence ya maana tunajua, fence ya kawaida tunajua. Alafu usionyeshe sisi kwa kutulingishia.
Onyesha ndugu zako, sababu ndio urithi wa ndugu zako, sio sisi. Sisi tunataka mfano, wewe una hela. Nenda Kinondoni kawang'oe watu watatu. Toa watu watatu Kinondoni pale. Toa watu hao. Weka chuma pale. Si unasema wewe una hela? Kang'oe watu tukuone. Sio una hela kwenda kununua kiwanja kama mtu wa kawaida anaponunua milioni 6, milioni 7, milioni 8 ndio unajenga. Hataki hivyo. Hataki hizo habari. Katoe watu sehemu husika, sehemu ambapo unajua hii ni eneo watu wengi wanapita na watu wengi wanatazama. Mtu aseme hapa kwa fulani. Kang'oe watu, matajiri sisi tunawaona, watu wenye hela